Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko katika kumi la pili la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuko ndani ya saumu. Watukufu wapenzi wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea katika hadithul qudsi pale aliposema as-sawmu li wa ana ajzi bih, ya kwamba saumu ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio ambaye kwamba atakwenda kuilipa. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndio yajua malipo ya mwenye kufunga. Ila tutambue watukufu wapenzi wa Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile alikwenda kutueleza namna gani ya kuzichunga saumu zetu, na yule ambaye kwamba hatachunga yale masharti na vigezo ambavyo kwamba vimewekwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika saumu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatoijali ile saumu yake, ili Allah akakulipe kwa kuwa saumu yeye ndo anaijua malipo yake, mpaka uyachunge yale masharti. Miongoni mwa masharti ni yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye kwamba hatoacha maneno ya urongo, yani maneno ya urongo, mtu kawa amefunga akawa anadanganya, alafu maneno yale akawa anayatumia anayafanyia kazi, hali ya kuwa yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yuko ndani ya saumu. Maneno ya urongo ujue yamekatazwa katika miezi mingine, lakini katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani yametiliwa mkazo kuonesha kwamba mtu ambaye kwamba atakuwa amefunga basi ajichunge sana na maneno au mazungumzo ya urongo, alafu na kuyafanyia kazi ule urongo, anazungumza alafu anatumia urongo ndani yake. Na mbali na urongo na kufanyia watu kejeli, yani mizaha ambayo kwamba inapeleka katika maudhi, mwenzako amefunga wewe unamfanyia mizaha mitani ile, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza akisema kwamba falaisa lillahi hajatun, basi mtu huyu ambaye kwamba atakuwa amefunga lakini hajichungi na mambo kama haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, katika kuacha kwake chakula na kunwa, ya kwamba yani ina maana kwamba atakuwa anajishindisha na kiu na kujishindisha na njaa, bora akala. Kwa hiyo tunaona kwamba umuhimu kwamba aliyefunga kwamba kujizuia sio kujizuia kula na kunywa peke yake, ajizuie masikio yake kutosikiliza maneno ya kusengenya, tumbo lake vile vile ajizuie kama vile kutokula na kunywa, miguu yake aizuie kutotembea katika sehemu ambazo kwamba Allah amezikataza, mikono yake aikataze, aizuie kutokana na kushika cha haramu au kumpiga mwenzake, azuie viungo vyake, ayazuie macho yake kutoangalia vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amevikataza. Hii ni miongoni mwa al-imsak, kujizuia. Na kubwa la kujizuia ni kama hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoelezea katika kujizuia ulimi wake, kutosema urongo, kutosengenya, kutofitinisha watu, ajizuie. Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali anasema katika kuyaeleza maneno, anasema al-kalamu ala arba'ati aqsam, maneno yako sampuli nne. Akasema akayagawanya katika sampuli nne. Kigawanyo cha kwanza akasema qismu naf'u mahdhin, kuna kigawanyo ambacho kwamba ni cha manufaa peke yake. Mtu akizungumza anazungumza basi anapata thawabu ndani yake, ni mazungumzo yani ni thawabu tu moja kwa moja. Akasema mazungumzo ya pili, wa qismu dhararu mahdhi, na mazungumzo ambayo kwamba ni ya madhara, yani mtu akizungumza tu hayo mazungumzo hayo tayari anapata madhambi, kwa sababu ni kama maneno haya ambayo kwamba ni ya urongo, amezungumza maneno ya urongo kwa sababu anapata dhambi ndani yake, amefitinisha mtu tayari anapata madhambi. Wa qismu fihi naf'un wa darar, na kuna kigawanyo ambacho kwamba ni cha manufaa na madhara, yani mazungumzo ambayo kwamba atakazungumza mtu ndani yake atapata manufaa, atapata thawabu, na ndani yake atapata madhambi, yani atazungumza ukweli na kuchanganya na urongo. Wa qismu, na kigawanyo cha nne ambacho kwamba qismu laysa fihi nafu wala darar, kuna mazungumzo ambayo kwamba si ya manufaa wala si ya madhara. Mtu atazungumza hatapata dhambi wala hatapata thawabu. Ni mazungumzo gani? Kwa mfano, tunajua ni msimu ambao kwamba ni wa jua kali. Sasa kila mmoja yuaona kwamba kuna jua kali, lakini utakapomweleza mwenzako kwamba leo kuna jua kali, sio vibaya, lakini hutapata thawabu, hutapata madhambi. Sasa hayo ni mazungumzo ambayo kwamba yani hutapata dhambi wala hutapata thawabu, lakini utakuwa unatumia muda wako vibaya, kwa sababu hakuna faida yote ambayo kwamba utaipata ndani ya mazungumzo kama yale. Kwa hiyo watukufu wapenzi wa Islam, turudi katika mazungumzo ya kwanza. Mazungumzo ya kwanza ni ya manufaa, kuwalingania watu katika kheri, kuwaamrisha watu katika kusuluhisha watu ambao kwamba wamekosana. Unautumia ulimi wako katika njia kama hizo. Hiyo ndo nafu mahdhi, mazungumzo ya manufaa. Nabii Allahi Musa alayhi salam alimuuliza, ya Rabbi, ewe Mola, ma jazaa, ana malipo gani man daa akhahu, yule atakayemlingania ndugu yake, wa amarahu bil ma'rufi, na akamwamrisha katika kutenda wema, wa nahahu anil munkar, na akamkataza katika mambo maovu. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Nabii Allahi Musa alayhi salam kwamba aktub lahu fi kulli kalimatin ibadatu sana, namwandikia katika kila kilma huyo mtu anayemamrisha mwenzake mazuri mema na kumkataza maovu, basi Allah anamwandikia katika kila kilma ibada ya mwaka mzima. Kubwa zaidi ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Allah Musa, wa astahi an uadhibahu binari, baada ya hapo basi naona haya mimi Mola wake kumwadhibu na moto wangu. Unaona ni faida gani ambayo kwamba mtu anaipata katika kuyatumia maneno yake au kutumia ulimi wake katika kuzungumza maneno ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujichunge ndimi zetu, tuzihifadhi ndimi zetu, tutumie ndimi zetu katika kusoma Al-Qur'an Al-Karim, kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutapata faida ndani yake kuliko kuzitumia hizi ndimi katika kuongea maneno ya urongo. Tunaharibu saumu zetu, tunakuwa tunashindana njaa. Tukimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo na akaamini kwamba ipo siku ya kiyama au siku ya malipo, basi falyaqul khairan au liyasmut. Mtume anasema basi azungumze maneno ya khairi, au kama hana la kuzungumza anyamaze. Yani bora wewe kama huna la kuzungumza basi nyamaza. Ndio unaona maswahaba watukufu ridwanullahi ta'ala ajma'in radiyallahu ta'ala anhu, maswahaba kama hawa alikuwa wakichunga ndimi zao, wakitia vijiwe chini ya ndimi zao, kuchunga kwamba neno gani ambalo kwamba nitalizungumza sije likaenda likaleta madhara katika jamii. Hasa anapima katika yale maneno, ikiwa ni jambo la manufaa basi anakitoa kile kijiwe chini ya ulimi wake anazungumza, ikiwa ni la madhara anakizuia kijiwe chake kama kile. Angalia masahaba walikuwa jinsi gani wanachunga ndimi zao katika kuzungumza ya madhara. Kwa hiyo kwa haya machache tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuhifadhia katika ndimi zetu, tuzungumze mambo ya khairi, na kama hatuna kuzungumza basi tunyamaze. Atujalie minalladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.